Amani ni chuo chetu kuonyesha boxing live. Wazo hilo lilitokea wapi we Mohamed Mtanga?
Bwana, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka kufanya foundation nzuri ya michezo katika chuo cha uhasibu Arusha. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Francis Wambura kwa kuliwezesha hili swala la boxing, sababu ni mchezo ambao kidogo ambao watu walikopo wanaweka restriction nyingi sana, kwa sababu kuona kwamba maybe itakuwa na riski kubwa kwa wanafunzi, lakini imekuwa tofauti na ilivyotarajiwa. Kwa hivyo mchezo wa boxing na nashauri katika kila sehemu, sababu kwa wenzetu walioendelea mchezo mashuleni, kwenye mavyuo, nchi za jirani, tusiende developed country.
Ndiyo.
Kija tu hizi developing country, Uganda, Kenya, wanasapoti mchezo wa boxing katika mavyuo, katika shule. Kwa unakuta hata shule za primary watu wanacheza boxing, kwa sababu huwezi kuzuia kipaji cha mtu. Umeona eh? Kama mtu ana kipaji muwezesheni ili aweze kuonyesha kile kitu ambacho anataka kufika. Kwa hiyo hii idea ya boxing mimi nilikuwa nayo, yani mimi nimeanza boxing 2015.
Ndio.
Lakini mimi idea hii kipindi naingia mwaka wa kwanza nilileta hii idea, japo kwa wakati ule haikuchukuliwa attention sana kuwezesha. Umeona eh? Kwa nilikuja nilikuta uongozi wa kwanza wa ASO, nikapeleka wazo langu, lakini issue yangu ilikuwa kwenye processing. Kwa hiyo imekuja kufanikiwa nikiwa mwaka wa tatu sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu jambo limewezekana, lakini naendelea kuomba kwamba wasichoke kuweka support hata kwa uongozi mwingine wa student organization itakayokuja, waendelee kuweka support kwenye mchezo huu, kwa sababu isiwe kama ni perception kwamba lazima risk iwepo, no. Kwa sababu kama ulivyoona jana tulivyocheza, tulicheza katika usalama, kwa sababu tulizingatia kabisa kwamba wanaocheza ni wanafunzi.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo sio ma professional. Kwa hiyo tulikuwa tunazindua mchezo na tulifuata protocol zote ambazo zinatakiwa kufuatwa ili mchezo uende vizuri. Ndio maana ukaona headgear zimevaliwa, gloves ambazo ziko vizuri zimevaliwa. Kwa hiyo